A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulah. Tukiwa katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kuwajua Ahlul Bait na fadhila zao, ubora wao na nafasi yao katika Uislamu. Tumeanza kuzungumza nafasi ya Amirul Mu'minin Ali baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na tukaonesha kwamba yeye ndiyo kiongozi kupitia maneno ya Mtume, na bila shaka ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tumeonesha masahaba walivyompongeza, lakini vile vile jinsi gani wale ambao walipinga tukio hili, jinsi gani walipata adhabu pale pale watu na kwa nini asiwe Ali ni kiongozi? Kwa nini asiwe Ali? Au kwa nini asiwe mwingine awe Ali? Tujiulize, kwa nini hivi Mtume alifanya upendeleo kumtangaza Ali mpaka huyu bwana anapinga? Alifanya uchoyo, alifanya ubinafsi Mtume katika kumtangaza Ali? Kulikuwa na mwingine anastahiki akaacha akamtanguliza Ali? Ni hivyo? Bila shaka la. Mtu ambaye anashika nafasi ya Mtume bila shaka lazima awe alal akali, kama si Mtume basi alal akali ana sifa alal akali 70%, 80% zina zile za Mtume, ana sifa hizo. Mbona masahaba hawakunakish, hakutilia shaka pale Ali alipotangulizwa katika vita mbalimbali akawa mbele? Sote tunasoma katika tarehe, hakuna sahaba hata mmoja ambaye alitangulia mbele katika vita akawa shujaa isipokuwa Ali ibn Abi Talib. Mbona katika vita hakuna aliyopinga akasema la, mimi nitakwenda? Tumeona hivyo katika Uhud, watu watatu waliotangulia mwanzo walikuwa mmoja wao ni Ali na alikuwa ni mdogo wao, akapambana. Hakuna mwingine katika vita vya Uhud, hakuna sahaba aliosema aliyotajarra, ni wale Bani Hashim, Ali, Hamza ndio waliokuwepo katika mstari wa mbele. Lakini vile vile katika vita vya Handak alipokuja Amr ibn Abdul Wud, rejea katika vita vya Handak, katika vita vizito, baada ya kuchimbwa Handak lile, kafiri yule akachupa upande wa Waislamu ambaye alikuwa hakuna anayeweza kuchupa isipokuwa mtu shujaa. Amr ibn Abdul Wud akachupa, akenda upande wa Waislamu, akaambia mimi niko tayari, muje niwaingize peponi. Nyinyi si mna pepo, mnadai nyinyi mnakufa mnaingia peponi, muje niwaingize peponi. Hakuna aliyojitokeza, watu wote waliinamisha vichwa chini. Alionyanyua mkono ni Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Rudi katika vitabu vya Waislamu, tarehe ya Kiislamu, masahaba walikuwepo na hakuchaguliwa. Amr ibn al-Wud anatoa tangazo, mimi nimekuja, nyinyi si mnasema mna pepo, nyinyi mkifa mnakufa mashahidi, njooni niwaingize peponi. Masahaba wote unaowatambua, masahaba wanaambiwa mashujaa, Umar ibn al-Khattab alikuwepo, Abubakar alikuwepo, Abdurrahman ibn Auf alikuwepo, Ammar ibn Yasir alikuwepo, Abdurrahman alikuwepo, Uthman alikuwepo, Talha alikuwepo, Zubair alikuwepo, wote hawa wazito walikuwepo. Billahi alaikum, rudi katika vitabu vya tarehe, nani alitoka? Nani alinyanyua mkono? Hakuna mwingine isipokuwa Asadullahi al-Ghalib ambaye hajawahi kurudi nyuma, Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, akiwa ni kijana akamwambia ya Rasulullah, ana ubarizuhu, mimi naenda kupambana naye. Bwana Mtume anamwambia ya Ali, innahu Amru, akamwambia ya Rasulullah, wa ana Ali ibn Abi Talib, ana Haidari.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampa ruhusa ya Amiri al-Mu'minin na kwenda kupambana na Amr ibn Abdul Wud. Waislam, waumini, hapa ikaonekana nguvu ya Waislamu kupitia Ali. Ndani ya dakika 10 tayari ameshamlaza chale, ameshakata kichwa cha Amr ibn Abdul Wud. Maneno mazito Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akayasema hapa, na wakasikia masahaba wote, na baadhi ya masahaba kubwa walitamani maneno haya katika sifa za Ali alizokuwa nazo, basi wangekuwa walau na maneno haya tu ambayo yalisemwa katika uwanja wa Khaybar. Bwana Mtume alisema vipi? Dharbatu aliyin yaumu Khaybar yuadil ibadatu thakalain. Baadhi ya riwaya afdal min ibadati thakalain. Pigo la Ali siku ya Khaybar ni bora kuliko ibada za viumbe vyote, majini na wanadamu. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora? Kwa sababu ingeshindwa Ali, Uislamu umeshindwa. Akasema dharbatu Ali yaumu Khaybar. Nenda katika vitabu vya Waislamu utayapata maneno haya ya kuthibitisha hilo. Haya ndiyo yalopelekea Ali atangazwe kuwa khalifa, kuwa kiongozi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuondoka duniani. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.